Usione mtu amehama Syokimau kwa nyumba ya kioo kila mahali. Una breathe the same. Kama mvua inanyesha, inatunyeshea the same. Kama mvua inanyesha sahii Nairobi, inanyesha Kilimani, inanyesha Kayole, inanyesha Mathare, inanyesha Doni, inanyesha Syokimau, inanyesha Karen. Mungu akiweka mvua inanyesha kila mahali. Sasa tuseme tu au wenye wako na do, Wenye wanaita sijui watu sijui nini, wangepewa tu hewa. Sasa Cindy, gawia huyu hewa. Hii line ni yako mpaka Kisumu. We ndio unapeana hewa kila siku. Nyakwari, line ya kuenda Hero au watu wote, we ndio mtu unasika hewa. Watu wangekufa wangapi? Question tag. As long we are breathing, we are sweating, we are eating. When the sun set, the sun set for everybody. When the sun rise in the morning, the sun rise for everyone. We don't care, baby.
Well, oh my God, guys, that is Cindy Babe attacking Recho Otuoma after Recho Otuoma kusema kuwa anahama. Guys, hata alikuwa hame jana, sijui kama alihama bado hajatupostia. But guys, tuliona the house tour yenye Recho Otuoma alitupatia, yani nyumba, yani nakwambia nyumba it's very cute and demure. Venye tu mnasikia Cindy akisema nyumba yenyewe, my friend, eh? Yani balcony tu, akienda kufungua balcony hivi ni vioo yote, yani hakuna mahali hata kuna zile grills, hakuna grill, ni kioo, yani ana nini tu inaitangwa aje hii kunini kioo, ana push kioo hivi, hmm? Nyumba yote ni vioo. So Cindy Babe anamuattack anamwambia hata ukihamia wapi, sisi wote tunatumia hewa the same. But guys, acheni niwaambie, it's her life, it's Recho Otuoma's life, okay? Ye akienda pale, yeye ndio ataenjoy, hata kama tuna breathe the same same hewa the same, okay? Ile kukaa, my friend, mtu mwenye ako kwake na mtu mwenye maybe amekodisha, the feeling is not the same, okay? Haya, mtu mwenye ako nje kwa street na mtu mwenye amekodisha nyumba mahali anakaa, the feeling it's not the, hewa tuna breathe the same, okay? But the feeling it's not the same, okay? Guys, sijui kama mwaiona like, okay, president akichaguliwa, mbona hajaisema hataenda kukaa State House, okay? Cause kule ni mahali kumetengenezwa, kumeandaliwa vizuri, yani mahali kumetengenezwa ni mahali cutesy and very very beautiful. Na pia the feeling, that ka feeling, eh? Guys, hakuna mtu mwenye haezi taka kuishi huko nini, kuishi huko Runda, mahali kuzuri, yani unatoka tu hivi hakuna makelele. Guys, I don't know those areas ama mnajuanga zinakuanga even restricted. Mkienda kule harusi kuna volume yenye hamwezi pitisha, hmm? Haya, club zenye ziko kule si kama hizi club za mtaani ati nyinyi mko hapa mnalala alafu mnasikia nduda huko watu wakiscream. Mm-mm, mm-mm. Yani kule hakunanga yani mambo ya air pollution, okay? Kama ni usafi, my friend, ukiingia tu hivi Runda, sijui kama uwahi ingia Runda, my friend, ukiingia huko hakuna hata huwezi pata hata karatasi hata moja, si like nini. So that ka feeling kakuka, hata kama the hewa ni the same, but ako ka feeling kakukaa mahali kumeng'ara, yani mahali kumetengenezwa, kama ni nyasi kule zinakuanga zimekatwa huko, kuna watu wenye wanatakeanga care huko, my friend, eh? So ndio nawaambia hamwezi fananisha. Yani nakwambia hata ukiingia huko Runda, Kilimani, hizo area, yani ukiingia tu hivi, yani unajuanga umeingia mahali pa high class, okay? So guys, venye Cindy anasema ni ukweli, mwenye anaishi kwa nyumba ya mabati and us and our others, eh? Hawawezi fanana, okay? Hewa ni the same but that ka feeling it's not the same, hmm? Na ndio maana unaonanga, okay, wewe unaishi kwa ile nyumba ya mabati, lakini ukienda kwa mtu mwingine like ako na nyumba ya mawe na anaishi mahali pazuri, unasema I wish ningetaka kukaa hapa, okay? Hata mimi kuna mahali huwa naangalia nasema mi ningekaa ile maisha, ningepata that life. Ni kama venye saa hizi wewe okay, mi for now sina gari, okay, but huwa natamani hiyo life ya gari, huwa natamani ni feel that ka life ka gari. So mimi na mtu mwenye ako na gari hatuwezi fanana. Hewa tuna breathe the same but hatuwezi fanana. Ka feeling nako ka feeling like ile nyumba ya Recho Otuoma yenye alituonyesha, my friend, Yani nakwambia hiyo ni nyumba yenye huo ukiingia tu uko husikii kutoka. Cause nakwambia nyumba yenyewe na haina kitu, eh? Ile inaita mnaitanga aje? Ile kutengeneza nyumba ni nini? Interior. Oh my goodness. Yani hiyo nyumba ukiangalia kule juu right, ule Recho hataenda kununua zile zenye mnasemanga chandelier and what. Ile nyumba iko nazo tayari, eh? Ukiangalia kitchen, my friend, yani ile kitchen tu ni fridge ikuje iwekwe hapo na vitu ziwekwe ndani. Yani ni nyumba moja, oh my God. Mm? Very cute say and very demure na hajaingia hajaweka vitu ndani. Imagine akiweka vitu ndani na unasikia kila kitu pale ananunua. Hakuna zile vitu manguo tu ndio ataenda nazo huko, but zile nini alikuwa nazo kule anaziuza anunue zingine mpya. So niambie hiyo nyumba itakuwaje? Ndio Cindy anasikia wivu. Let me tell you guys. Na wivu ni mbaya. Wivu ni mbaya. Kila mtu ukimuona akifanya kitu unasikia wivu. Mm? Yani unasikia wivu hadi ya mtu mwenye amekufa. Yani mtu anakufa hivi unasikia wivu like, yani nakumbuka hiyo skado yenye alitoa ile time ya bwanake Recho Otuoma, mm? Ati akisema sijui alimkunia and whatever. You know, it's very very sad. Me guys, nilifanya hiyo video like nasema na muadvice Recho, okay? Venye niliona hiyo nyumba yake. It's cute, very very cute. But mi na believe hii nyumba inaweza kuwa maybe ni ya bei ya juu. Na mi nilikuwa namuona Recho at the moment hii wakati saizi ndio anajaribu kutafuta kazi hapa na pale, okay? But at the moment mi nilikuwa nasema hangehama, hmm? Angekaa tu kwa ile humbleness house yenye alikuwa nayo for a period of like tuseme 6 months hapo, okay? But after hapo sasa ahame, okay? Juu ya watu, mentality za watu saizi, yani kuna watu wengine wako pale, unajua Recho, nasema hivyo cause Recho ni mtu mwenye alikuwa anategemea sana kusaidiwa na watu wa online, okay? Juu ya bwanake situation yenye alikuwa nayo na hangetoka, so angetaka kuonyesha wale watu like, okay, niko na pesa, I have to look for another space, okay, after bwanangu kukufa. Hangefanya hivyo, angekaa tu pale with that humble place yenye alikuwa, but after maybe 6 months angeambia people, "I feel like now I have mourned my husband enough and I want to move in this place, to go to another place." Yani hiyo ingekuwa sawa, okay? But I'm happy for her guys. Acheni afanye kitu yenye anataka, yeye ndio anajijua, yeye ndio anajua feeling yake, yeye ndio anajua kitu yenye anataka, yeah. So Cindy, acha wivu, acha wivu, acha watu wa grow, let people grow in peace, eh? Let hata watu, acha watu wavae vizuri, wakae vizuri, watu wang'ale. Acha wivu, wivu ni kidonda my friend, eh? Na wivu itakuua my friend, wivu itakuua kwanza, especially ukiwa pale TikTok. Watu ni wengi sana saizi wana post their lifestyle, watu wanakuja na magari makubwa makubwa na wengine ni car hire. So ukishinda pale unajipatia stress. Wengine wamehire gari, eh? Wengine hata mtu amechukua gari ya brother yake anakuja hapo anawaringia nayo, na wewe stress zinakupiga side, right, left and center. Mtu kama King Tizi anako pale anategemea wamama, mm? Ndio wanampatia, ndio wanampea pesa wamama wenye wako US, wamama wenye maybe wameolewa huko na wazungu, ndio wanaona kakijana kadogo hapa, wanasema wakadanganye, eh? Kawapende, wanatoa pesa zao wanamspoil, na wewe uko pale stress zinakupiga, yani manze zinakupiga, unashindwa huyu jamaa anatoa wapi pesa, karibu hata ujoin Illuminati. We acha tuachane na Cindy. So guys, nawapenda sana and I see you in the next video. Bye bye and take care. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda na waroboto. Bye bye. Acheni tuendelee kupiga mshene. Guys, niliwaambia with mushene my friend. With mushene kukonda tu ndio utakonda, lakini utaishi maisha mengi sana. Eh, utakonda lakini life nayo yani utaishi. Utaishi. Nawapenda and see you. Bye bye.